Muweze kuchukulia wafanyikazi wenu kama mandugu zenu, kama madada zenu, kama maanti zenu, kama binadamu wenzenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kukupa neema ya pesa ili uweze kutumia wafanyikazi, Mungu hakufanya kosa, ila alikupatia kama mtihani ili siku ya kesho hii ikufanye wewe uweze kwenda motoni au inaweza ikakusababishia wewe kuingia peponi. Unakuta mfanyikazi anaishi maisha ya uyatima, na pia mahali, imagine mahali alipotoka ameacha wazazi wake baba na mama, lakini mfanyikazi anapokuja kwako kama bosi unamtumia vibaya, unatumia mfanyikazi vibaya, unadharau mfanyikazi, unamulisha vibaya kwa sababu unaona kuwa ya kwamba hastahiliwi kula chakula kwa meza moja na wewe kama bosi. Na unakuta tabia hizi zinaenea katika jamii, sana sana ni jamii ya Kiislamu. Watu ambao wamesoma dini, watu ambao wamesoma hadithi za Mtume, ndio unakuta sana sana ndio wanatumia mabosi, kwa sababu si mara ya kwanza na sio mara ya pili mimi mwenyewe kusikia ripoti kama hizo. Unakuta wafanyakazi kabila zingine kama hapa hivi, kwa mfano kama hapa nchi yetu ya Kenya, sana sana wale wanaokuwa na wafanyikazi utakuta kama wa Somali, na hiyo kitu imeenea sana kwa tabia za Waislamu. Yani kama sisi ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametujalia pesa, tumekuwa na uwezo wa kuajili wafanyikazi, lakini unakuta tabia zetu tunapitisha wafanyikazi kama maumbwa. Mfanyikazi anadharauliwa, mfanyikazi chakula wewe bosi unakula ni tofauti na ya mfanyikazi. Na hapa hivi Mtume ama Aisha radhiallahu anha anakuambia wafanyikazi waliokuwa wanafanya kwake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anawapitisha kama dada, alikuwa anawachukulia kama madada zake na alikuwa anawachukulia kama ndugu zake. Hatuheshimu wafanyikazi, hatuwafanyii ihsani wafanyikazi. Unakuta hadi paka mfanyikazi anafanya kazi kama, yani unakuta mfanyikazi anafanya kazi zote za nyumba zenye ambao unastahiliwa pia hata wewe bosi uweze kufanya, lakini unaachia mfanyikazi anafanya, na mwisho utamalizia aidha ushamudharau na kumkejeli, anakula chakula isiyo stahiliwa. Wewe unakula kuku, unakula chipsi, unakula vyakula vya Globo, na hiyo siku mkila vyakula ya Globo ya kutumanisha tekawe, huyo mfanyikazi anaweza akalala njaa au akule chakula yenye iliyolala kuliko ale hiyo chakula. Mnaona kama stahiliwi kuhusika pamoja ama kulia pamoja kwa nanyi kwa meza moja. Na jambo lingine Mtume anatuambia ikiwa kama tuko na wafanyikazi manyumbani mwetu, jambo nzuri alilotuhusia kuwalipa kwa wakati. Mlipeni mfanyikazi ujira wake kabla ya jasho lake kukauka. Mfanyikazi anapokufanyia kazi, usingojee jasho lake lifanye nini? Likauke. Ndiyo, unaweza, tuko na wafanyikazi wa kulipwa kwa kila siku, na pia tuko na wafanyikazi wa kulipwa kwa wiki, na pia tuko na wafanyikazi kuwalipa baada ya wiki mbili, na pia tuko na wafanyikazi wa kulipwa baada ya mwezi mmoja. Lakini unakuta bado wafanyikazi wanaleta mastaka, wanaleta malalamishi, hawalipi pesa zao hadi wakufanyie wewe kazi hadi paka jasho lao likauke. Ndipo umeona hapa hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametukataza na ametuambia Tumulipe mfanyikazi ujira wake kabla ya jasho lake kukauka. Nikidhani tumeelewana. Kwa hivyo, enyi mabosi, muweze kubadilisha malipo ya wafanyikazi wenu. Na jambo lingine pia, muweze kuchukulia wafanyikazi wenu kama mandugu zenu, kama madada zenu, kama maanti zenu, kama binadamu wenzenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kukupa neema ya pesa ili uweze kutumia wafanyikazi, Mungu hakufanya kosa, ila alikupatia kama mtihani ili siku ya kesho hii ikufanye wewe uweze kwenda motoni au inaweza ikakusababishia wewe kuingia peponi.